Hapa katika kitabu cha Hesabu, Bwana anawaandaa Israeli kumfuata kupitia jangwa na moja kwa moja kuingia katika nchi ya ahadi. Sasa wanapaswa kuwa tayari kwa vita. Wanahitaji kuwa na ufahamu wa uwepo wa Mungu kama tulivyoona katika sura za 1 hadi 4. Sasa leo hapa katika sura za 5 na 6, Bwana anawaelekeza watu kwenye njia ya usafi wa kibinafsi pamoja na maisha matakatifu kama taifa. Bwana anasema kwa Musa hapa katika sura ya 5 na mstari wa 2, amuru watu wa Israeli wakawatoa kambini kila mtu aliye na ukoma au mwenye kutokwa na majimaji, na kila mtu aliye najisi kwa kugusa wafu, ili wasije wakajaza unajisi kambini mwao ambapo mimi nikae. Sasa amri hii inaweza kuonekana kama haina huruma, lakini mapema katika Walawi 13 na mstari wa 46 Bwana alitoa amri hii hii kuhusu unajisi wa kidini. Unaona, katika hatua hii magonjwa haya ya mwili yanawakilisha dhambi. Mungu alitaka dhambi ibaki mbali na kambi. Unaona, katika hatua hii magonjwa haya ya kimwili yanaashiria dhambi. Mungu alitaka dhambi ibaki mbali na kambi. Hivyo anasema kwa watu wake, ni wakati wa kufanya kambi iwe safi. Ninaishi hapa, anasema, nikae katikati yenu. Kwa sababu hiyo nakuita kuishi maisha matakatifu. Hivyo hii si amri isiyo na huruma. Kwa kweli kulikuwa na sheria za ziada kuhusu kuwapa watu hawa kurudi kambini mara walipokuwa safi. Hivyo kuweka njia ya usafi hakuhusisha tu usafi katika kambi, bali pia ilihusisha mahusiano ya kibinadamu. Tunasoma hapa katika mstari wa 6 kile ambacho Mungu anasema. Wakati mwanaume au mwanamke anapotenda dhambi yoyote na mtu huyo anapojitambua kuwa na hatia, atakiri dhambi yake na atafanya marekebisho kamili kwa makosa yake, akiongeza theluthi moja na kumpelekea yule aliyemfanyia makosa. Hivyo kwa maneno mengine, ikiwa jamii inapaswa kuwa safi, watu wanahitaji kushughulikia dhambi katika mahusiano yao ya kibinafsi. Migogoro isiyotatuliwa ni sumu wa jamii ya watu wa Mungu. Wanaweza kuharibu taifa, shule, familia, timu ya huduma, kanisa la eneo hili leo. Bwana Yesu alizungumzia hili aliposema, unajua, ikiwa mtu ana jambo dhidi yako, unapaswa mara moja kwenda na ufanye amani na mtu huyo, na kisha leta sadaka yako. Hiyo ni kusema basi unaweza kuabudu. Hivyo kufanya amani katika mahusiano kuna kipaumbele juu ya ibada. Wakati mwingine kufanya amani na mtu uliyemkosea kunahusisha kufanya marekebisho. Mungu anasema hapa kwamba si tu unapaswa kuomba msamaha kwa kuiba au kumfanya mtu apoteze kitu, unamrudishia hata ukiongeza zaidi. Lakini nini kinatokea ikiwa mtu anamuiba mume au mke wa mtu mwingine? Sawa, hiyo ni ya kutisha zaidi. Na kuhusu idadi iliyobaki, sura ya 5 inaelezea kesi ya majaribio inayohusisha uwezekano wa uzinzi. Tunapewa kesi hapa ambapo mume anamshuku mkewe ya kutokuwa mwaminifu. Hana uhakika, ana shaka, anakanusha. Hakuna mashahidi wa moja kwa moja wa kumshutumu. Na kumbuka, taratibu hii ya majaribio ya kipekee itategemea uingiliaji wa moja kwa moja wa Mungu, kwa sababu yeye ndiye shahidi pekee anayejua ukweli. Sawa, kulingana na maandiko haya, mume mwenye wivu kwanza anamleta mkewe kwa kuhani hapa katika mstari wa 15 akiwa na sadaka ya nafaka. Kisha tunasoma katika mstari wa 16, na kuhani atamleta karibu na kumweka mbele ya Bwana. Sasa kuhani anakuja kuchukua vumbi kutoka sakafu ya hema, ataiweka katika chombo cha maji kilichotolewa kutoka kwenye beseni. Yote haya yana maana ya alama na yanaashiria uwepo mtakatifu wa Mungu. Kisha hapa katika mstari wa 19 kuhani atamfanya apize akisema, ikiwa hakuna mwanaume aliyelala nawe na ikiwa hujaelekea upande wa uchafu wakati uko chini ya mamlaka ya mumeo, uwe huru na maji haya ya uchungu yanayoleta laana. Lakini ikiwa umepotoka na mwanaume mwingine zaidi ya mumeo anakulala, basi maji haya yanayoleta laana yaweze kuingia ndani yako na kufanya tumbo lako kuvimba na paja lako kuanguka. Na mwanamke atasema amina, amina. Kwa maneno mengine anasema sawa, na iwe hivyo, na iwe hivyo.
Hivyo ikiwa yeye ni mwenye hatia, atakuwa na maumivu ya ndani mara moja na kisha atabaki bila watoto milele. Lakini je, ikiwa yeye ni msafi? Sawa, maandiko yanasema hapa katika mstari wa 28, lakini ikiwa mwanamke hajajichafua na ni safi, basi atakuwa huru na atapata watoto. Sasa nadhani kwa sasa mwanamke mwenye hatia atavunjika moyo na kukiri badala ya kunywa maji hayo na kuhatarisha maisha yake ya baadaye. Lakini kumbuka, hii ni kesi ya umma. Basi unaweza kufikiria kuhusu wakati huu mzito ambapo dhambi ya siri inakaribia kufichuliwa na Mungu. Kwa kweli, nadhani Waisraeli wengine katika umati, unajua, wanajifanya kuangalia maisha yao wenyewe, labda mawazo yao ya siri, labda uhusiano wao wa uzinzi. Huu ni wakati katika maisha ya jamii hii nzima ambapo Mungu anawakaribisha kwenye njia hii ya usafi. Sasa upande mwingine wa sarafu hapa ni uwezekano wa mume mwenye wivu asiye na sababu amemshutumu mkewe. Hana ushahidi wowote wa kimwili, lakini hakuwa na, labda alikuwa na mazungumzo ya moyo kwa moyo naye, labda tathmini ya kina ya maisha yake na moyo wake. Ikiwa yeye ni msafi, basi yuko karibu kudhalilishwa hadharani bila kusema. Labda alikuwa na mazungumzo ya moyo kwa moyo naye, labda tathmini kubwa ya maisha yake mwenyewe na moyo. Ikiwa hana hatia, basi anakaribia kudhalilishwa hadharani, sembuse. Bila shaka matokeo ya kutisha kwa ndoa yake mwenyewe na fedheha anayoleta kwa mke wake na kwa familia yake. Kwa hivyo, huu sio utaratibu wa majaribio ambao kila mtu atakimbilia ikiwa anahisi mashaka kidogo juu ya mwenzi wao. Sasa mke aliyechukuliwa kwa makosa anaweza kupata faraja kwa njia kwamba anasimama wapi? Anasimama mbele ya Bwana. Anaweza kupumzika akijua kwamba Mungu anajua moyo wake na maisha yake, na yuko karibu kufichua usafi wake. Na hebu nikueleze, kesi hii kutoka kwa Bwana ni ya kiungu na ya ajabu. Nani atakayeendelea na hili wakati una uwepo dhahiri wa Mungu hapa katika nguzo hii ya wingu? Na labda ndiyo maana hatuna rekodi yoyote katika maandiko. Kesi hii ilitumika mara moja tu katika Israeli, lakini ilikuwa ya kutosha kabisa kutoa ujumbe. Na tena panda njia kwa usafi. Sasa hapa katika sura ya 6 mada inabadilika kuelekea ahadi takatifu ya Nazarite. Tunaambiwa kwamba ahadi ya Nazarite ni kiapo cha hiari kinachomweka mtu kando ili kumtumikia Mungu kwa kipindi maalum. Inaweza isiwe maisha yote. Nazarite alitambulika kwa nywele zake zisizokatwa. Alijiepusha na bidhaa zozote za mzabibu na aliepuka mawasiliano yoyote na chochote kilichokufa. Na katika sura hizi mbili Mungu atatoa mfano na kuhamasisha kuchukua njia inayoelekea kwa usafi. Iwe ni usafi wa sherehe, uhusiano uliorejelewa, uaminifu wa ndoa, au ahadi hapa ya kuepuka kuonekana kwa dhambi au makubaliano. Sasa labda unafikiria hivi sasa, nashukuru siishi katika nyakati za Agano la Kale ambapo usafi ulikuwa jambo kubwa sana. La, hapana. Mtume Paulo anahamasisha shauku hiyo hiyo, njia hiyo hiyo ya usafi kule katika 2 wa Korintho 7 mstari wa 1. Wapenzi, hebu tujioshe kutoka kila uchafu wa mwili na roho, tukileta utakatifu ukamilike katika hofu ya Mungu. Mwamini wa Agano Jipya hapaswi kuwa na shauku kidogo kuhusu usafi kuliko mtu fulani wa Agano la Kale. Sawa, hapa mwishoni mwa Hesabu sura ya 6, Bwana anawapa makuhani baraka ya kusema juu ya watu wa Israeli. Baraka inaanza hapa katika mstari wa 24. Bwana akubariki na akulinde. Bwana aifanye uso wake uangaza juu yako na akuwe radhi. Bwana ainue uso wake juu yako na akupe amani. Ya baraka hii ni kama icing kwenye keki. Inatupa wewe na mimi hadi leo motisha kubwa zaidi tunaweza kuwa nayo ya kufuata utakatifu na kuishi kwa ajili ya Mungu. Kwa nini? Kwa sababu tunampenda huyu Mungu mkuu na mwenye neema, anayetubariki, anayetulinda, anayefanya uso wake uangaze juu yetu, ndiye pekee anayetupea amani.
Sawa, hadi safari yetu ya hekima ijayo pamoja, na neema ya Bwana Yesu Kristo na upendo wa Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu iwe nanyi nyote. Amina.